Yaani kama wao walikuwa wanatazama kama mchezo wa maandalizi, sasa hiyo wauze wao. Sisi kwetu yani kawaida tu, yani sisi ni sana tumemfunga mtu mwingine yoyote ule. Yaani hii timu tuliofunga hapa kama tumewafunga Kagera Sugar, yani kawaida tu vile vile tumeona vile, hamna cha tofauti. Hamna cha tofauti.
Mara ya mwisho tulizungumza ukasema wakiingia kwenye mfumo saba zitawahusu. Wamezikwepa leo ukiona mpira ulivyopigwa.
Wamejitahidi, wamerukaruka, wamejitahidi kuzuia zuia magoli. Wakati mwingine na walikuwa na siku njema pia kwa sababu tumekosa magoli mengi ya wazi, tungeweza kuimaliza mechi kipindi cha kwanza, lakini ndio hivyo tena, bahati mbaya. Cha msingi point 3 na inatosha.
Mchezo mzuri zaidi kwa kiungo wenu Feisal Salum Abdallah, maana ameongeza idadi yake ya magoli, ana idadi ya magoli 13 zaidi akiwa sawa na Stephane Aziz Ki. Hii inaenda kuleta tafsiri gani kwa wapinzani hawa wawili?
Sasa sijui kama kuna wengine, unajua nyinyi mnahesabu waandishi. Yaani hata ukienda kumwambia Fei hivyo anashtuka, 13 anashtuka, yeye wala hana kazi ya kuhesabu.
Hajui.
Hajui, yeye kazi yake ni kuweka na basi kutulia.
We.
Anapiga tobo anatulia basi. Hayo mambo mengine wala sio kazi yake.
Hii kasi yake unaionaje katika kuamua kiatu cha mfungaji bora wa msimu?
Kama sisi kwetu ni furaha kwamba sio tu kiatu, kwa sababu anacheza kwa ajili ya timu sio kwa ajili yake. Kwa hiyo hicho kiatu sio cha muhimu sana. Cha muhimu ni timu ishinde. Timu imeshinda, hilo jambo la maana.
Saka mbali na yote, Fei baada ya kufunga goli alishangilia, lakini akakumbuka alipotoka, akaomba radhi Young Africans. Kitendo hiki kama kile cha kiungwana kwenye football na kizungumziaje?
Ya ndio uungwana wa mpira. Uungwana wa mpira uko hivyo. Kwamba timu ulikuwa nayo na uliishi nao vizuri, ukiwafunga unawaambia mashabiki kwamba mimi niko kazini nawafunga kwa sababu ni kazini, lakini sina ugomvi na nyinyi kwa sababu niishi nao vizuri, na ndio uungwana. Fei ni kijana mmoja muungwana sana, cheza mpira kiungwana, maisha mazuri.
Babu Zaka, leo tumemwona Prince Dube alikuja uwanjani akiangalia boli hapa jinsi gani mnatafuta alama tatu.
Oh, okay.
Alikuwepo leo.
Mliongea naye labda anasemaje?
Hajaongea chochote.
Sasa mimi nitasema nini? Mimi sina cha kusema.
Biashara amekuja kuitazama timu yake ya Azam.
Yes. Bado pengine kuna nafasi yoyote kama mchezaji akiangalia nafasi pengo lake katika timu ya Azam FC unamwambiaje?
Sisi Azam FC, Dube ni kijana wetu, tunampenda sana. Hatuna ugomvi naye. Hajawahi kukosa nidhamu ukiwa ndani ya Azam FC. Kwa hiyo ni kijana wetu, wala hatuna ugomvi naye, roho safi kabisa. Amekuja kutuomba, anataka kuondoka, tumemkubalia aondoke, wala hatuna ugomvi. Yaani hatuna tatizo naye hata dogo.
Kuna simu iliambiwa itaita leo hapa. Unaijibuje?
Kuna swali lingine?
Familia.
Shukrani. Yeah, Wadilesi. Umesikia?